Bismillahirrahmanirrahim. Mimi Riziki Saidi Lulida nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ambaye amekula kiapo kwa sasa hivi ni Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida. Huyu ni mzaliwa wa Lindi. Shule ya msingi alisoma Rahaleo Primary School, sekondari akasoma Lindi Sekondari, na elimu ya kidato cha tano na cha sita alisoma kule Kilimanjaro, Moshi, Ashira, na baadaye alichukua advanced diploma kwa masuala ya mahesabu, hasibu, lakini pia akasomea masuala ya ICT kule UK. Huyu ndiye Riziki Lulida. Na katika shughuli za kikazi aliwahi kufanya kazi katika Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Sayansi kama mhasibu. Na upande wa siasa mwaka 2005 hadi 2010 alikuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Chama cha Mapinduzi viti maalum. Na mwaka 2015 hadi mwaka 2020.
Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Maji nilikuwa namalizia kukuelezea wasifu wa Riziki Lulida, na hatimaye basi kipindi cha mwaka 2015 2020 akawa mbunge wa Chama cha Wananchi CUF kwa viti maalum, na sasa ameteuliwa na rais kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika bunge hili la 12. Aliyemaliza kuapa sasa hivi ni ndugu Humphrey Polepole. Wengi mnamfahamu Humphrey Polepole katika nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika. Kwa upande wa dhamana za kichama, Humphrey Polepole mwaka 2016 2020 alikuwa ni mjumbe wa sekretariat ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia alikuwa ni mkuu wa idara ya itikadi na uenezi ya Chama cha Mapinduzi. Tumsikilize mshereheshaji.
Pole.